Karibu sana. Leo ni siku nyingine, nafasi nyingine tena, tuko hapa na umekuwa ni utaratibu wetu kukutana hapa karibia kila siku. Tunakutana hapa tukiwa na watu wapya. Watu hawa huwa wanakuja hapa kwa sababu ya kutuambia, kutuelezea, kutuelimisha, kutupa knowledge fulani juu ya maisha na neno la Mungu, kwa sababu kuna sehemu sisi tunapwaya, hatufahamu. Kwa hiyo wao wana experience ya maisha fulani, wana ujuzi, wana knowledge juu ya neno la Mungu na vitu vingine vingi. Ni ushuhuda, mikasa, maisha ya watu ambao waliyaishi. Sasa tunakutana nao na tunaweza kuzungumza nao. Kwa hiyo leo ni siku nyingine, tumepata bahati, tumekutana na mtumishi hapa. Lakini sasa katika ushuhuda alionao au maisha ambayo aliyapitia ni kwamba kwanza hapa anapoishi sasa hivi, katika ubavu wake pana tundu, yani umeelewa, pana tundu, yani pako wazi, alitobolewa. Alitobolewa kwa sababu alitolewa mbavu mbili, lakini akatolewa mbavu tatu, eh? Ehe. Na kuna na pafu moja, umeona, kwa pako wazi.
Na pafu moja.
Ukisema hata tutakuonesha video na picha pia, pako wazi. Sasa ilikuwaje? Kuna nini? Maanake kuna shuhuda, umeelewa eh? Kwa kuna vitu vingi, lakini pia ni mtumishi na hapa tupo eneo lake la ibada. Kwa kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwake na kuyasikia kutoka kwake. Alikuwa mfanyakazi wa madini, so mfanyabiashara, so tuko naye hapa na tutazungumza mengi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Baba, habari ya uzima?
Salama za uzima, uko salama?
Tunamshukuru Mungu, niko salama kabisa.
Tumefurahi kukutana na wewe.
Amina, amina.
Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Kishiri, ni mkoa wa Mwanza, kata ya Kishiri ni wilaya ya Nyamagana.
Yeah. Okay.
Ndio.
Sawa. Tumefurahi kukutana na wewe kwa sababu kupitia wewe kuna vitu vingi tutavisikia, lakini tutajifunza pia.
Amina, amina,
Wako maelfu ya watu hapa wanakutazama na wako tayari kwa ajili ya kusikia.
amina, amina. Sawa kabisa.
Unajua kuna maisha mengine watu ambao hatujawahi kupitia au ambao hawajawahi kupitia ni ngumu kufahamu, kumbe kuna watu wanaishigi maisha ya aina fulani, au kuna watu wanapitia changamoto za aina fulani.
Amina. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ni kwa sababu sio kila mmoja anaweza kupata changamoto ambayo inampata kila mmoja.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo turudi nyuma, tuanzie kwanza, ni mwenyeji wa wapi, mzaliwa wa wapi? Ndio.
Mimi naomba kabla hatujaendelea, naomba nimshukuru Mungu.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na nchi uliye hai, tunakushukuru kwa kipindi kizuri leo umenikutanisha na watumishi wako. Baba, nakushukuru, najua ni mapenzi yako mahali hapa, najua uko pamoja na sisi kwa sababu tunajifunza kwa ajili ya ukuu na utakatifu wako ambao Mungu umetuweka ndani yetu. Tunakushukuru kwa yote Baba ambayo anaenda kufanyika na ndugu msikilizaji atakaenda kusikiliza ushuhuda huu na maneno yote ambayo tukaenda kuyazungumza mahali hapa yakamjenge na yakamsaidie. Tunaalika uwepo wako katawale mahali hapa, mawazo yetu Mungu yakawe pamoja nasi. Jumuika nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.
Amen.
Ya mimi ninaitwa Mchungaji Martin Lupimo, ni Msukuma, nimezaliwa Sengerema,
Ndio. Ndio.
ndiko nilikozaliwa.
Sawa.
Na kwa sasa ninaishi hapa Mwanza, naishi Ilemela, kata ya Pasiansi, Kawekamo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtaa wetu unaitwa Msumbiji.
Sawa. Huu.
Msumbiji sio huu. Hapa ndo nimejenga kanisa, lakini ya ninakoishi ndio ninakoishi.
Uko unazungumzia uliko nani kule. Sawa. Sawa sawa. Ehe.
Hapa nimejenga kanisa. Mungu alinipa maono ya kuja kufungua huduma hapa.
Ndio. Ndio.
Hapa panaitwa Kishiri, mtaa wa Kishiri,
Ndio. Ndio.
wilaya ya Nyamagana na mkoa wa Mwanza.
Okay. Sawa.
Unaona.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo. Karibu sana.
Tunashukuru sana mtumishi.
Ndio.
Ehe, sasa
Ndio.
nafikiri ulikuwa mfanyabiashara wa madini.
Ndio.
Sasa turudi nyuma kidogo kabla kuanza kupata changamoto zingine. Biashara ulianzaje? Ilikuwa ni wapi? Maisha ya nyuma yalikuwaje mpaka kuingia kwenye biashara?
Mimi kwa ufupi nilipomaliza shule ni muda kidogo baada ya kumaliza shule tukawa tumekimbilia machimboni.
Ndio. Ndio.
Baada ya kukimbilia machimboni tulienda, bahati nzuri tulikuwa wengi na marafiki zangu, na hiyo ilikuwa ni kawaida yetu. Wakati tukifunga shule tulikuwa tunaenda machimboni.
Ndio.
Unaona, mimi kwenye familia yetu tumezaliwa watoto 9.
Mm. Okay.
Mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwenye familia.
Sawa.
Ehe, tulikuwa tunatoka tukifunga shule, tunatoka tunaenda machimboni, tunatwanga mawe, tunafanya kazi huko.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunajivalisha sisi nguo pia na mahitaji mengine madogo madogo ya shule, tulikuwa tunafanya hivyo.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Lakini bahati nzuri mwaka 94
Ndio.
baada ya mimi kumaliza shule kama miaka miwili, nikawa tumeenda huko kwenye mawe, sehemu moja inaitwa Nyarugusu.
Yeah. Mm. Ndio. Okay.
Tukaenda huko kwenda kufanya kazi. Sasa tukiwa tunafanya kazi huko, bahati nzuri kuna yale mawe yanayotolewa kwenye mashimo.
Mm. Ndio. Ndio. Mawe madini au mawe?
Mawe yani tunaita ni tusema kama moramu, ambayo yale yanayotoka kwenye mashimo wakati wanachimba kutafuta dhahabu.
Ah, sawa. Sawa.
Unaona, kwa hiyo siku wamechimba, wanachimba, sio kuna marundo yamewekwa makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa imenyesha mvua, na ilikuwa kawaida mvua ikinyesha watu wanapita kwenye, wanaangalia kwamba yameoshwa, wanaweza kufanisha dhahabu nini.
Mm. Ah, sawa.
Na kweli siku ikawa ni neema.
Mm.
Wakati mvua imemaliza kunyesha, nikawa tunapita, tulikuwa wengi, watu wanazunguka humo, kamvua kananyesha nyesha, wanaangalia yale mawe yameoshwa na maji ya mvua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikabahatisha nikapata jiwe moja kubwa tu.
Mm.
Naona baada ya kupata ile jiwe, bahati nzuri sikuonwa na mtu.
Mm.
Baada ya kuliona lile jiwe, ukweli niliwiwa sasa kwamba nilichukue.
Mm.
Nikaangalia watu sasa, nilikuwa na pensi mbili. Unajua watu wa machimboni, acha sasa hivi watu wameajiriwa na makampuni unaona.
Eh. Na makampuni. Eh. Mm.
Kipindi hicho kuna watu ambao tulikuwa tuna watu wanachimba, kwa hiyo tulikuwa na uhuru zaidi.
Ndio, sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo nikachukua pensi moja nikavua, nikawa nimelivalisha lile jiwe.
Mm.
Kwa hiyo nikaona nitatokaje pale getini.
Yeah.
Unaona, kuna ukaguzi na sio rahisi kutoka.
Getini kuna ukaguzi. Na okay.
Unaona.
Yaani huwezi kutoka hata kwa kukimbia pale umekuta mlinzi, unafanya hivi unapita.
Yani wewe ni sawa sawa, ilikuwa sio kama sasa, lakini pamoja na hivyo, lakini ulinzi ulikuwepo kwa sababu zilikuwa ni kempu za watu.
Eh. Ah, sawa. Ah, sawa. Sio za kwenu.
Unaona.
Mm.
Unaona. Basi nikawa nimejaribu nifanyeje.
Mm.
Ukweli nilijifanya kuchanganyikiwa kwa muda.
Akili imeruka.
Ya, nikafahamu yani nikaja kwamba ili nipite pale nichanganyikiwe.
Mm. Okay.
Unaona.
Mm.
Basi nikalifunika ile jiwe nikawa nimeliweka hapo na ile pensi.
Mm. Mm.
Nikaanza kutoka
Pensi umeiweka hapa lakini inaonekana.
ninaye inaonekana.
Ah, okay, sawa. Mm.
Sasa wengi baada ya kuniona hali imebadilika, sema kwamba huyu Martin amechanganyikiwa.
Okay.
Unaona? Martin amechanganyikiwa. Kwa maana kumbe na mimi ndo njia yangu ya kuweza kutoka pale. Mpaka nimefika pale getini nikimwangalia mtu hivi nacheka kicheko mpaka naanguka nalala miguu juu.
Eh.
Kwa hiyo yeye anajua, huyu vipi amechanganyikiwa huyu?
Mm.
Kumbe ndo njia.
Unatoka na mzigo.
Kwa hiyo nikaja nikatoka kwa ulaini sana.
Eh.
Unaona, nikawa nimetoka. Kwa nikawa nimeenda mpaka Geita.
Mm.
Nikamfuata bwana mmoja alikuwa anaitwa Makoe, nikaenda kumuuzia lile jiwe.
Mm. Ilikuwa lina ukubwa gani?
Ni kubwa, yani ilikuwa sio kidole, yani ilikuwa ni jiwe kubwa.
Ni kama kakidole hivi?
Kwa sababu enzi hizo nilipewa 300,000 300,000 na Land Rover 109
Ah. Mm. Mm. Ndiko. Ulipewa gari na?
na 300,000. Na hiyo 300,000 sasa ukipiga kwa muda huo mwaka 96, 94 ilikuwa ni hela ndefu sana.
Ah, okay. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuliuza lile jiwe nika na mimi kuanzia hapo ndo mimi sijaenda kwa mganga kutafuta fedha wala sijaenda, yani ilikuwa ni neema ya Mungu.
Mm. Ndio. Okay.
Unaona. Kwa hiyo nikaanza utajiri wangu ulianzia hapo.
Yeah.
Unaona, utajiri wangu ulianzia hapo.
Mm. Ndio.
Huyo bwana akanishauri mambo mengi, akaanza kunifundisha kuhusu kuuza mawe, nikawa kota sasa na mimi nikawa nakusanya, nanunua ile gari yangu, inapeleka watu Bukoli, inarudi jioni mahesabu, nikawa tajiri kijana.
Mm. Ndio. Mm. Okay, sawa.
Kwa kweli nilitengeneza, nilifanya mambo makubwa katika maisha yangu.
Mm. Mm.
Nilijenga nyumba, lakini nilijitahidi hata familia pia kuihudumia, kaka zangu, mimi ni mtoto wa mwisho.
Ndio. Kuinyanyua. Okay. Mm.
Basi nikawa hivyo sasa, nilikuwa sijafika Dar es Salaam, lakini nikaanza kusafirisha kupeleka madini Dar es Salaam.
Okay, sawa. Sawa.
Unaona.
Mm.
Basi nikaanza hivyo sasa biashara, baadaye gari nikaja nikaiuza, nikaendelea na biashara sasa, nikawa na jina kubwa.
Mm.
Okay.
Nikawa na jina kubwa, mfanyabiashara madini Kota.
Mm.
Kwa hiyo tuseme kwamba machimbo ya Geita mengi yanafahamika.
Mm. Eh. Okay, sawa.
Nafahamika sana.
Mhm.
Kuna Nyarugusu, Nyakagwe, Tembo Mine namba 3, hiyo Kahama, yani namba 7, Bangrifu, yani yote maeneo hayo ninafahamika, ni kwa sababu nimenunulia sana madini maeneo hayo.
Mm. Unafahamika. Sawa. Mhm.
Basi sasa nimefanya biashara, mtaji kwa umekuwa kwa kweli, namshukuru Mungu, na sikuwa na ubaguzi na familia, nilisaidia kaka zangu, nilisaidia ndugu zangu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Basi tumeendelea, ikaja ikafika wakati mwaka 97 kwenye mwezi kama mwezi wa 97 ilikuwa mwezi kama mwezi wa 9, na mimi nikaamua nioe.
Mm. Eh. Okay.
Nikatafuta binti mmoja nikawa nimeoa.
Mm. Okay.
Unaona, mahali nimejitolea mwenyewe, sikutolewa na mzazi.
Mm. Uko vizuri. Mm.
Unaona, nikaanza maisha na mke wangu.
Mm. Mm.
Sasa nimekaa na mke wangu kabla hatujapata mtoto mwaka 98, nikiwa naelekea, ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 17, ninaelekea Dar es Salaam kupeleka mawe.
Ndio. Ndio.
Niko mzima kabisa. Mimi kihistoria sijawahi kuugua kulazwa, kwa sababu nilikuwa mtu wa mazoezi zoezi, napenda sana mazoezi.
Okay. Okay, sawa. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kulazwa hata wakati nilikuwa kwa machimbo, labda ni mafua, homa ya kawaida, lakini kusema kwamba nimelala.
Vidogo vidogo. Mm.
Sasa nimetoka sasa nyumbani, unaona, pale Sengerema nikielekea Dar es Salaam kupeleka mawe, nimetoka niko kwenye treni.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nilipofika Dodoma, tulikuwa na jamaa yangu mmoja hivi, nilishangaa kifua kilibana ghafla.
Mm. Okay.
Baada ya kubana kifua ghafla, ufahamu nikapoteza, kikavimba kifua namna hii, nikawa nimeanguka kwenye treni.
Mm. Yeah.
Sasa baada ya kuanguka kwenye treni, mama mmoja akaniona, yule ambaye nilikuwa naye akawa sio aliogopa, akawa amekimbia.
Mm. Yeah. Okay.
Wakati huo nimebeba begi, nimesheheni madini, kuna dhahabu kwenye ile begi, unaona.
Mm. Ah, madini. Okay. Mm.
Basi sasa watu walikuwa hawajui.
Mm. Eh.
Akatokea mama mmoja alikuwa ni mlokore, unaona, ni Mswidish, unaona.
Mm. Mm. Ndio.
Yule mama akaja kuanza kuniombea, kakemea pepo la mauti, alianza kuomba sana, ananiombea.
Mm. Mm. Mm.
Nimeanguka hapo, baadaye ufahamu ukawa umerudi, ni naye.
Mm.
Yani sasa baada ya kuja kupata ufahamu, nikawa nimemkabidhi lile begi,
Mm. Ndio.
ila yeye hakujua kwamba kuna nini, unaona, ni kibegi.
Kuna nini? Okay. Mm. Mm.
Basi tumeona na yule mama ananiombea mpaka Dar es Salaam.
Okay.
Tumefika, akachukua teksi akanipeleka Mwananyamala hospital.
Mm. Mm.
Tumefika Mwananyamala wakanikataa, asema kwamba huyu hali mbaya. Akasema jamani, huyu mtu nilikuwa nasafiri naye, unaona hii hali imejitokeza akiwa kwenye usafiri, alikuwa mzima, kwa mimi sio ndugu yake, nimempa msaada, unaona,
Yeah. Ndio. Ndio. Mm.
tumsaidie. Wakawa wamenipiga x-ray, ikaonekana kifua kimejaa usaha ghafla hiyo.
Ghafla tu. Mhm.
Ambia mama peleka Muhimbili.
Mm.
Akanibeba akanipeleka Muhimbili usiku.
Mm.
Nimefika pale Muhimbili, akanikabidhisha pale.
Mm.
Nikamwambia sasa mama, sitembei sasa, kifua kimevimba.
Ndio.
Na nilijua kabisa kwamba hapa mimi nakufa.
Okay. Hali ambayo ulikuwa unaiona.
Hali ambayo nilikuwa naiona, kwa sababu kupumua ni shida.
Mm.
Halafu angalia kweli mgeni, sina ndugu, unaona.
Okay. Mm.
Basi nikawa niweka pale, nikawa nimelazwa, nikapokea, nikalazwa pale Mwaisela pale Muhimbili, wakaanza vipimo.
Mm.
Sasa ile wakati mama anataka kuondoka, nikampa ile begi kwa mama, wewe nenda na hili begi utakuja nalo kesho.
Mm.
Ila mama hajui kulikuwa na hela na kulikuwa na madini.
Okay. Mm.
Yeye mama akawa ameondoka, akaondoka na ile begi.
Mm. Mm.
Unaona? Baadaye tena sasa usiku leo ikaanza kuniuma. Nimempa huyu mama hela, sina hela sasa hivi, na dhahabu zote anazo, ameondoka nazo.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama nitaombwa hela ya vipimo kesho nitatoa wapi?
Mawazo yamekuja baadaye, baada ya mama ameshaondoka.
Hii amekuja baadaye, ameshaondoka.
Okay.
Kwa hiyo sikulala tena. Sasa nikiangalia nateseka, nikawa sasa na ugonjwa aina mbili.
Okay.
Nakumbuka mali zangu, unaona, na huu ugonjwa.
Mhm. Ndio. Mm.
Nilipata cha moto.
Mm.
Yaani mateso yaliongezeka maradufu.
Okay.
Lakini ninachomshukuru Mungu, inagonga asubuhi na saa 12.
Mm.
Namuona mama anaingia na kibegi changu na chupa ya chai.
Eh. Aha.
Ameniwekea, ananiletea uji.
Eh.
Akaniambia sasa, akanisalimia, akaniambia mwanangu, naomba shika hii hela, akanipa shilingi 5,000.
Mm. Okay.
Begi lako hili hapa. Wazo sasa, najua kwamba huyu mama inawezekana amefungua begi, ametoa kila kitu, hii hela ananipa sasa kama geresha tu, kama nisijue.
Mm. Eh. Ah. Eh, eh, eh.
Lakini hapo ndipo pia nilimwamini kwamba kuna watu waliokoka.
Okay.
Kuanzia hapo, japokuwa kweli mimi nimeokoka muda, unaona, lakini kuanzia hapo niliamini kwamba kuna watu waliookoka.
Mm. Mm. Okay. Wenye wokovu halisi. Mm.
Unaona.
Mm.
Maana yule mama hakugusa lile begi, aliondoka, lakini moyo wangu unauma kwamba huyu mama atakuwa, maana nilikuwa naona aibu kufungua kiwepo, atajiuliza.
Ah, okay. Mm.
Alipotoka, nilipofungua nikakutana na kila kitu nilivyoweka hivyo hivyo, viko vile vile.
Viko vile vile. Ndio maana hata huko kwake hakufungua hata kuangalia, kuchunguza.
Hakufungua hata kuangalia kwamba kuna nini.
Eh.
Unaona?
Mm.
Basi tukaendelea basi na matibabu hapo, wananiomba hela ya nani ya vipimo, mimi natoa mle.
Ndio.
Hawakujua begi sasa ndio ikawa naweka kuigawa kama mto.
Ah, okay, sawa.
Unaona? Kwa maneno kwa hakuna mtu angeweza kuligusa begi.
Okay, sawa.
Nikijilala usiku najifunika na begi langu, yani kama mto.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi tumeendelea hivyo, nikawa wamefanya vipimo, ikaonekana kifua kimejaa usaha.
Mm. Mm.
Nifanyeje?
Ndio.
Wakaniambia niagize chest tube.
Mhm.
Wakati huo zilikuwa zinapatikana Nairobi. Kweli kwa tumeagiza, walikuwa tunaagiza kwa shilingi 80,000, ikaja nikapangiwa siku ya kuja kutolewa usaha.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Mm.
Basi wakawa wamekuja kunitolea usaha.
Yeah.
Mpendwa, nikwambie hivi, nilishangaza Muhimbili.
Ndio. Kwa nini?
Make walikuja kutoboa, kunitoboa, kutoa, walipokuja kuweka chest tube kwamba wanatoa sasa ule usaha.
Mm.
Usaha uliruka wenye harufu ya ajabu.
Mm. Okay.
Ulimwaga usaha mwingi, lakini jambo la kushangaa, pamoja na ule uliomwagika, zilitoka lita 5.5 za usaha kifuani.
Mm. Za nini? Nyingi, lita 5.
Kwa hiyo gereni
Mm.
kujaa na nusu yake. Hali yangu ilibadilika ghafla kulingana na ile hali ya iliyokuwa kifuani.
Mm. Mm.
Basi baadaye tena hadi kaja ikarudi.
Mm.
Basi tukaanza na matibabu sasa, ikawa kila siku kicha unatolewa ule usaha, naenda kumwaga, sitembei.
Mm.
Unaona, niko tu hapa nimekaa.
Okay.
Nimelala kitandani, mtu akugeuzwa sasa. Si. Kumbuka sasa huku nyumbani simu zilikuwa hamna, kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa na taarifa.
Okay.
Walikuja waandishi wa habari wakina Doto Mwaibale, waandishi wa gazeti la Ijumaa, walitoa habari zangu.
Mm. Okay. Mm.
Nilitoka sana kwenye magazeti, gazeti la Mwananchi, namkumbuka na dada yangu Joyce Mmasi, ni marehemu sasa.
Okay. Okay.
Huyo ndo kwanza kutoa taarifa zangu Muhimbili.
Okay. Sawa sawa.
Joyce Mmasi alifariki.
Mm. Mm.
Unaona?
Ndio.
Basi nikaendelea sasa, nikaa nimehamishwa wodi, nikapelekwa Kibasila namba 11.
Yeah. Ndio. Mm.
Nikaenda nikalazwa pale, ndo nikaletewa madaktari wa vifua.
Ndio.
Wakati huo ninaendelea na mpira huo, nikaa nimekabidhiwa na daktari wa kifua, akaletwa Profesa Lema.
Mm. Okay.
Profesa Lema ndo daktari wangu aliyenishughulikia pale Muhimbili.
Okay. Ndio.
Wakaanza vipimo vingi sana, fanya vipimo, ugonjwa hivyo hauonekani, haueleweki, ninaumwa nini, yani ni vitu ambavyo vilishangaza, unaona.
Mm. Okay. Mm.
Lakini baadaye ikabidi sasa tufanyeje?
Mm.
Tufanye operation ya kufungua mgongo, tumwangalie nini kinachosumbua, kwa sababu saa bado liendelea kutoka, unaona.
Okay. Okay. Mm.
Sasa wakati wanajiandaa kufungua mgongo mwezi wa 9,
Na hapo umeingia mwezi wa ngapi?
nimeingia mwezi wa 3 tarehe 17. Nacheza nyumbani hawajui, hawana taarifa.
Miezi 6 hiyo. Kwa hata taarifa kwenye magazeti hawakuzipata.
Hawakuzi. Sasa unajua mambo ya kijijini.
Ah, sawa.
Unaona?
Mm.
Kabla sasa sijafanyia operation, kilichokuja kunisaidia kukaa kuna wasabato moja, wasabato fulani wa Butimba.
Mm.
Walikuwa wameletwa rufaa nani Muhimbili.
Mm.
Wakawa wametibiwa, wamemaliza kutibiwa.
Mm.
Baada ya hapo
Mm.
wamemaliza matibabu yao, wanataka kurudi sasa. Ndio nesi akaniita, akaniambia, kuna ndugu zako hapa anaishi Mwanza, tufanye utaratibu, tuandikie barua waende naye wakafikishe, wakaiweke kwenye basi wakaitupe Sengerema ili ndugu waweze kuipata.
Ndio. Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Tukawa tumekubaliana,
Yeah.
nikamwelekeza akaniandikia ile barua, kwa sababu nilikuwa siwezi chochote.
Ndio.
Akaniandikia ile barua.
Mm.
Baada ya kuniandikia barua, wakaweka na picha na magazeti, tukaweka tukafungashia, wakabeba wakaondoka.
Mm. Mhm.
Bahati nzuri, kwa sababu walikuwa ni watu wa Mungu, walifika wakafika Mwanza, Wakavuka, walienda mpaka nyumbani.
Mm. Okay, sawa. Hawakusafirisha kwenye gari.
Nilikuwa tumeelekeza, wakakuta, wakaita familia.
Mm. Okay.
Baada ya kuita familia, mke wangu yuko Sengerema mjini.
Mm. Okay.
Wakauliza kwamba jamani, Martin mnamfahamu? Akasema yeye ni mtoto wa hapa. Wakaitana hapo, kaka zangu akaitwa nini, wakawa wamekuja.
Mm.
Jamani, Martin ni mgonjwa, yuko hoi, yuko Muhimbili, amelazwa mgonjwa sana.
Mm.
Ametolewa lita 5 za usaha kifuani na bado usaha unaendelea kutoka.
Mm.
Na hapa tulipo wanajiandaa kufanyia operation ya kufungulia mgongo, waangalie ndani kuna kitu gani.
Ndio.
Sasa wakafika, tufanyeje?
Mm.
Mwiteni mke wake. Akafuatwa mke wangu, kaja akapewa hizo taarifa, akauliza kwa hiyo sasa nyewe mnafanyaje? Mke wangu bado binti, hatujapata mtoto.
Okay. Mm.
Tufanyeje hapa?
Mm.
Mmepangaje? Haitegemea kwamba ataona mtu anaye atajitokeza labda kaka kuja kuniuguza, kwa sababu hela ilikuwepo.
Okay, sawa.
Unaona? Na barua
Ni mtu tu wa kukaa yani pale na wewe karibu. Mm.
ndio hiyo kwa na barua nilikuwa nimeandika hivyo.
Okay, okay.
Unaona?
Mm.
Hapo pia ndipo nilijua uthamani wa ndugu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Make kilichokuja kutokea,
Mm.
alikosekana mtu akuja kuniuguza.
Walikataa kifupi. Hakuna aliyejitokeza.
Hakuna aliyejitokeza.
Mm.
Ikabidi mke wangu ajitokeze, sasa basi ngoja mimi nitaenda kamuuguze nani?
Mm.
Mume wangu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ndio yeye sasa kwenda kujiandaa kwenda kupanda gari kuja Dar es Salaam.
Mm.
Kama amepanda gari kuja Dar es Salaam, alikuwa hajawahi kufika Dar es Salaam, lakini mpaka alifika.
Mm.
Kwa sababu alikuja na gazeti.
Okay.
Sasa maana nilikuwa ni mtu ajabu, katolewa lita 5.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi walikuja wengi, na viongozi pia wa serikali walikuja kunitembelea hapo enzi hizo.
Eh. Okay. Okay, okay.
Unaona?
Mm.
Basi amefika akanikuta nimeshakonda, nimebaki kama katoto, niko pale kitandani.
Pungua sana.
Yaani ni sasa mtu akubeba kama kapakacha. Na mtu nalishwa na manesi, siwezi chochote, ni kugeuzwa, yaani nipo pale kitandani.
Okay. Mm. Mm. Okay. Ina maana hapo pia zile fedha ndo zilikuwa zinakusaidia.
Mke wangu ndio zinanisaidia.
Kwa hiyo hakuna fedha.
Nadhani ningekuwa nimeshaondoka enzi wakati huo.
Okay, sawa.
Unaona? Basi akaja mke wangu ananiambia, bwana, madini sijauza, hela yote, hela iliyobaki ni chache.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tufanye mpango, kwa sababu umekuja, naomba sasa wewe ndio utafanya utaratibu. Tukawa tumeongea na nesi.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ampeleke pale nilipokuwa nauzia madini.
Okay.
Na kweli nikawa nimemuelekeza, wakapeleka, wakaenda kuuza yale mawe. Kwa hiyo hela tena nikawa nayo nyingine.
Mm. Okay, sawa.
Kituko kilichokuja kufanyika ambacho sisi huku nyumbani tulikuwa hatujui kinachoendelea.
Okay.
Nilikuwa na ng'ombe 38, nilikuwa na nyumba zangu 3 hapa nilipokuwa naishi.
Mm. Okay.
Baada ya kuja kumaliza hapo kwamba nimetoka sasa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kilichofanyika, ndugu waliandamana.
Ndugu.
Ndugu zangu sasa, kaka zangu na dada zangu walikimbia mbio kwenda kwenye nyumba yangu kubeba, kugawana vitu vya ndani vyote.
Mm. Mm.
Baada ya kumaliza kubeba vitu vya ndani, unaona mwenye Biblia, mwenye sanduku la nguo, madada, masufuria, mwenye kitanda, mwenye godoro, yani kila mtu anabeba anachokiweza.
Mm. Wanagawana.
Wanagombania tena kupigana, sio sema kwamba eti wanagawana kwa heri, wanapigana.
Mm.
Watu walipigana sana, unaona, walipigana sana.
Mm. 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 Mhm. Aha.
Basi walitoka pale, kila alichokibeba mtu amebeba, unaona, wakakimbia kule nyumbani kwenye zile ng'ombe zangu 38.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
Kwa hawakuangalia ule uthamani wa kwamba huyu mtu anaumwa,
Mm.
in short angalau tusikize, tuuze mali zake, tuende mtu zikamsaidia katika matibabu.
Zimsaidie kama pesa imepungua huko.
Ya.
Mm.
Haikuwezekana.
Mm.
Unaona, wao wanagawana, wengine wanaoa, wanaongeza wanawake ya kwa mali zangu.
Ah, kwa mali zako.
Kwa na zile ng'ombe waligawana zote.
Eh.
Sasa kaka akawa mjanja, akachukua yeye ng'ombe nyingi, lakini alipigwa panga na wenzie kidogo tena afe.
Na wenzie. Okay.
Na yeye wanagombania mali.
Mm.
Huku sisi hatujui, mke wangu hajui.
Mhm.
Basi tumeendelea sasa na matibabu hapo.
Mm.
98 hiyo
Mm.
mwezi wa 9 ikabidi mke wangu asaini kufanyia operation. Mimi nimefunguliwa mgongo kuanzia hapa.
Mm. Okay.
Alama zote zipo, hata kutaka nikuonyeshe na kuonyesha tu, maana zinaonekana kwa macho.
Sawa.
Mimi ushuhuda wangu unaonekana kwa macho.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Basi wamemaliza hapo kunifanyia operation, wakaangalia walipo Fungua mgongo angalia kwamba usaha unatoka wapi.
Ndio.
Walikutana na pafu limeoza.
Walipofungua mgongo. Okay.
Wakuta pafu limeoza, wakaangalia mbavu tatu zimeathirika, yani zinasagika kama unga.
Mm. Okay.
Wafanyeje?
Mm.
Kulingana ile hali niliyokuwa nayo hawakuweza kutoa zile mbavu.
Mm.
Walichokifanya walitoa pafu, sikabaki mbavu, ili angalau nipate cha kunani uji mwili urudi, afu atoe mbavu.
Okay. Mm. Okay.
Kweli baadaye wakaja nikafanyiwa hivyo, nilala hivi miezi 6 nalalia tumbo.
Mm. Yeah.
Mke wangu anakuja ananiinua tu kidogo hivi, anaweka poda na kunifuta huku hivyo mpaka yale manyuzi yakawa yameishiria, nikageuzwa tena.
Mm. Mm.
Baadaye wakaja akatoa sasa ile pafu.
Okay.
Unaona, tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000 ndo nilifanyia operation ya kuondolewa pafu.
Mm.
Tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000 nikafanyia hiyo operation ya kuondolewa pafu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wakawa wameziondoa zile mbavu sasa, na kwa hiyo nikawa na sina pafu tena.
Mm.
Unaona? Sasa alipoangalia ule moyo ikaonekana umeungua na usaha.
Moyo. Moyo tena. Kwa vinaenda
Ukawa kama umechemshwa, kwa hiyo vinaenda vinaambukizana.
Okay.
Unaona?
Mm.
Vinaenda vinaambukizana.
Okay.
Ilikuwa ni shida.
Mm.
Nilipewa siku 3 za kuishi.
Kwamba huyu hamalizi hivi.
Siku 3 za kuishi, huyu hamalizi, ndo akawa ameniwekea lile tundu ambalo litaonekana hapo, wakaniwekea hilo tundu.
Mm. Mm. Mm.
Nikapewa siku 3.
Mm.
Na baada ya kufanyiwa operation,
Mm.
madaktari wanamuuliza mke wangu, mnasafirisha kwa sababu huyu muda wote mtu anafanyaje?
Anaondoka.
Anakufa.
Mm. Mm.
Sasa kilichonishangaza, mke wangu alinifuata.
Mm. Mm.
Mimi nipo wakati naingia Muhimbili, nimwambia Mungu kwamba ukiniponya nitakutumikia mpaka naingia kaburini. Ndicho nilichokuwa nilimwambia Mungu.
Ahadi yako kwa Mungu.
Ahadi yangu kwa Mungu kwamba ukiniponya nitakutumikia mpaka naingia kaburini.
Mm. Okay.
Ikawa ni neema.
Kipindi hiko umeokoka hujaokoka?
Mimi uokovu wangu niliokoka kiajabu sana.
Eh.
Unaona, niliokoka yani nikiwa kijana mdogo, nilikuwa Mlomani, lakini walikuja Waswedish kwetu.
Mm. Okay. Okay.
Wakati huo Pentecost ndio umeingia sasa, dini ya kulia walikuwa wanaita dini ya kulia ya kulia.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Na sisi tulikuwa tunawashangaa. Sasa wale walikuwa wanakuja na mambo ya kimishonari, walikuwa wanakuja na sinema na nini, lakini pia walikuwa na chakula.
Eh. Wanakuwa nacho.
Wananunua chakula, samaki, saa nyingine wananunua mbuzi wanachinja, wali, ugali hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kijijini kwetu wakati wanakuja kulikuwa na vijana wengi watundu sana.
Okay.
Sasa walikuwa na desturi ya kufanya vurugu kwenye mboga.
Ah, okay, sawa.
Wakati wanafumba macho, wao kazi yao wanapikiziana muruzi, si hao wamefumba macho wanaomba.
Wanaomba.
Kwa hiyo wao wana nyama zote wanapitia, wanakimbia, wanakimbia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo chakula kinabaki hakina mboga.
Okay, sawa.
Hasa sisi tulikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, hata Sylvester, tukaambizana, tukaona wewe huruma, sasa hawa watu wanafanya kazi ya Mungu, lakini kwa nini wanawafanyia hivi hawa watu?
Mm. Mm. Eh.
Tukasema sasa ngoja na sisi tujifanye tunaokoka. Kumbe ndio wokovu kaanzia hapo.
Okay.
Tujifanye tunaokoka ili tuweze kuwasaidia kulinda mboga.
Okay, sawa. Lengo lenu ni kuwalindia ile.
Kuwalindia, kwa sababu tulikuwa tunajulikana kwamba sisi tuna uwezo wa kupigana.
Mm.
Kwa vijana walikuwa wanatuheshimu mtaani, hawawezi wakafanya upuuzi.
Okay, sawa. Mm. Mm.
Basi tukaenda kusimama, wanaotaka kuokoka tukaokoka.
Mm.
Na tukaenda tukabatizwa kwa maji mengi.
Okay. Mm.
Tukaambia sasa, kwa sababu tumeokoka sisi, swala la kulinda chakula mtuachie sisi.
Mm. Sawa.
Na kweli vijana walikuwa wanafika kwamba masiara wakati wa chakula tukasimamia hiyo show, wakajifanya kuiba zile nyama walivyozoea.
Mm. Okay. Yeah.
Tuliwapiga sana.
Okay.
Na wengine tulikuwa tunafuata kwa sababu vijijini tunafahamiana, fulani analala sehemu fulani, kwa tunafuata mpaka uvunguni.
Yeah. Yeah.
Piga sana.
Mm.
Wanachezea kazi ya Mungu.
Okay, sawa sawa.
Unaona?
Ehe.
Kwa hiyo kuanzia hapo tukawa tumekomesha hiyo tabia. Kwa hiyo mimi wokovu wangu ulianzia hapo.
Ah, sawa. Okay.
Kwa hiyo hata biashara wakati nafanya nimesupport sana watumishi wa Mungu na watu tu mbalimbali.
Mm. Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Basi
Mm.
nikamwambia Mungu sasa baada ya kuingia hapo kwamba mimi ukiniponya nitakutumikia mpaka naingia kaburini.
Mm.
Sasa baada ya kufanyia operation nikapewa siku 3, mke wangu akanifuata.
Eh.
Aniuliza kwamba mume wangu, hebu niambie,
Mm.
madaktari wanasema ukweli kwamba ndani ya siku 3 utakufa kulingana na operation iliyofanywa.
Mm. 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 Okay.
Je, Mungu akikuponya utafanya nini? Utamfanyia nini? Unamwahidi nini Mungu?
Okay.
Nikamwambia mimi tangu niingie hapa nimwambia Mungu akiniponya nitamtumikia mpaka naingia kaburini.
Okay.
Basi kiri, nikakiri. Nikasema sitakufa bali nitaishi.
Okay.
Lengo langu ni asimulie matendo makuu ya Mungu kama Zaburi inavyosema.
Mm. Mm.
Basi nikalisimamia hilo. Tukaingia kwenye maombi.
Eh.
Nimefanyia operation, tukaingia kwenye maombi. Siku ya kwanza nikatoka salama, ya pili nikatoka salama, ya tatu nimwambia Mungu, hiyo siku ya tatu aliyosema kwamba nitakufa, nataka nione miujiza ya kutembea.
Mm. Okay.
Maana nimeingia tangu hiyo 98 sijawahi kutembea. Nacheza na tarehe 20 na ngapi? Na 9 mwaka 2000.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Unaona?
Mm.
Hebu naomba msubiri. Unaona?
Aha.
Wekeni hapo hivi.
Mhm.
Wekeni hapo. Unaona?
Mhm. Mhm.
Basi.
Mm.
Kama tumekaa.
Ndio.
Tukaingia siku ya tatu tarehe 20 na ngapi hiyo? Tarehe 29.
Ndio.
Saa 7 mchana namwambia Mungu, naomba niamke.
Okay.
Watu wakaanza kushangaa, nikaanza kukaa.
Mm.
Viungo vimeshaga goma, nimekonda kama
Okay.
unajua kukonda? Yaani kila mtu, yani nimeshaisha.
Umeisha.
Nimekuwa kama katoto kadogo hivi. Yaani kama sanamu.
Mm. Mm. Mm.
Kichwa ndo kikubwa haya na haya yani.
Mm.
Lakini nimekonda, nimeisha.
Okay.
Naambia basi nikasimama.
Mm.
Watu wakaanza oh. Maana ukiangalia kwamba sio kwamba huyu mtu amefanyaje?
Mm. Eh.
Anatapatapa kufa, kwa sababu si mtu akitaka kufa wako anatapatapa. Kwa hiyo wao waliwekeza kwamba kule kutapatapa kwangu ndo namalizikia hapo.
Mm. Ndo namalizikia.
So waliona kabisa kwamba mimi hapa nafanyaje?
Mm.
Natapatapa kufa.
Ndio, ndio.
Kumbe ndo imetoka.